Furaha kubwa kuwapongeza washindi wa kitaifa wa mashindano ya uandishi wa insha za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za SADC kwa mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia ya uanzishwaji wa mchakato wa mashindano ya EAC na SADC ulianza baada ya mkutano wa kisekta wa elimu, sayansi na teknolojia na mkutano wa sanaa na baraza na sanaa na michezo kwa mwaka 2004 na mkutano wa nchi wanachama wa SADC kwa mwaka 2003, kisha kupitisha mada ya uandishi wa insha kufuatia tamko la wakuu wa nchi. Baada ya mikutano hiyo tangu miaka 2003 na 4, huo ndio umekuwa utaratibu wa kuchagua mada zilizopendekezwa na hatimaye kutangazwa na kubainisha vigezo vya ushiriki kama inavyoelekezwa na sekretariat za nchi husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani za kipekee nazitoa kwa sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za SADC kwa kuendesha mashindano ya uandishi wa insha, kwani yamekuwa chachu kwa vijana kufanya utafiti, kujifunza na kufahamu vizuri mchakato na hatua mbalimbali za uimarishaji mahusiano kwa nchi wanachama. Vile vile natoa pongezi kwa walimu wa wanafunzi wanaoshiriki katika uandishi wa insha hizi kwa usimamizi uliowawezesha wanafunzi kufikia hatima ya kupata ushindi katika mashindano haya. Natoa wito kwa walimu na wazazi kuzidi kuwahimiza wanafunzi kushiriki mashindano haya na mengine yanayojitokeza, kwani uzoefu umeonyesha kuwa washindi wa mashindano haya wengi hufanya vizuri pia wanapofika kidato cha 4 na cha 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia hupokea insha za wanafunzi zilizochujwa kutoka ngazi ya shule kwa ajili ya kusahihishwa na jopo la wataalamu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA na Zanzibar. Zoezi la usahihishaji wa insha za SADC husimamiwa na Wizara ya Elimu Bara na Zanzibar, wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kusimamiwa na Baraza la Mitihani ya Taifa NECTA. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya wanafunzi 1221 walishiriki katika mashindano ya insha za EAC na SADC kwa mwaka 2022, wakiwemo wanafunzi 1116 wa EAC na wanafunzi 105 kutoka SADC. Baada ya kukamilika kwa taratibu za usahihishaji, wamepatikana washindi 10 wa kutoka EAC na 10 kutoka SADC ambao wapo leo hapa mbele yetu. Hii ni tofauti na miaka ya nyuma ambapo zawadi hizi zilikuwa zikitolewa kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu tu. Tunawashukuru sana viongozi wa wizara kwa kuwa jambo hili limeleta hamasa kwa wanafunzi wengi zaidi kushiriki uandishi wa insha za EAC na SADC. Kwa mashindano ya uandishi wa insha za SADC, insha tatu bora ndio hupelekwa makao makuu SADC Botswana ili kushindanishwa na nchi kutoka wanachama wa jumuiya hiyo. Aidha, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, insha tano bora hupelekwa makao makuu ya jumuiya hiyo Arusha na hatimaye kuwasilishwa kwenye nchi ambazo ndio miongoni mwa wanachama kwa ajili ya kufanyika kikao kazi cha usahihishaji wa insha za kikanda. Na kundi hili kwa ajili ya kushindanishwa na nchi wanachama. Kundi hili hujulikana kama kundi A ambalo hupewa zawadi tofauti kulingana na nafasi ya ushindi wa kitaifa kutoka sekretari ya EAC. Washindi wa nafasi sita zaidi hadi 10 hupewa nafasi zinazofanana kutoka EAC na SADC. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia ya washindi wa kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2005 hadi sasa ni kama ifuatavyo. Mwaka 2005 mshindi kutoka shule ya sekondari Njombe alikuwa anaitwa Maria Mligo, alishika nafasi ya pili. 2006 tulimpata mwanafunzi anaitwa Happy Chisawilo kutoka Kifungilo, alichukua nafasi ya pili. 2007 tulikuwa tuna Bikombo Juma, alikuwa nafasi ya pili kutoka Muyuni Secondary School. Mashukila Secondary School alitupatia mwanafunzi anaitwa Daniel Andolile, alichukua nafasi ya pili. Daisi Mugenyi kutoka Kifungilo alishika nafasi ya kwanza huu mwaka 2010 sasa. 2011 tulipata mwanafunzi anaitwa Neema John kutoka Jangwani ambaye alishika nafasi ya tatu. 2012 tuna Joel Mwaigomole alishika nafasi ya pili kutoka Mzumbe. 2013 tulikuwa tuna Peter Robert alishika nafasi ya kwanza kutoka Tushikamane Sekondari huyu. Lakini 2014 tulikuwa tuna Regina Nyamicho alishika nafasi ya tatu kutoka Hekima Secondary School. 2015 tulikuwa tuna Simon Sabaya Molel, huyu alishika nafasi ya kwanza kutoka Mzumbe Sekondari. 2016 tulikuwa tuna Alex Joseph Mbogo anatoka Kibaha alishika nafasi ya 4. Tulikuwa na 2017 tulikuwa na Michael Msafiri Nyaruga alikuwa ameshika nafasi ya kwanza kutoka Kibaha Secondary School. 2018 tulikuwa tuna mwanafunzi anaitwa Innocent B Shirima alishika nafasi ya kwanza pia kutoka Moshi Secondary School. 2019 tulimpata Vanessa Paul Lema alishika nafasi ya 4 kutoka Longido Secondary School. 2020 kutoka Azania Secondary School tulimpata Idrisa Musa Ahmad Alishika nafasi ya pili. Tumpigie kwa hiyo 2021 Godson Crispin Obaga huyu anatoka Nyerere Secondary School alishika nafasi ya kwanza. 22 akashika tena Idrisa Musa Hamad namba 2, huyu kutoka Azania alishika nafasi ya pili tena. 23 kuna mtu anaitwa Benjamin Ndege, yeye alishika nafasi ya sita. 24 tuna mtoto anaitwa Blandina Kamalemesa, yeye ameshika nafasi ya 4. Huyu anatoka Anuarite Secondary School. Kwa upande wa SADC yenyewe tuna 2003 tuna mtu anaitwa Andrew Chagula anashika nafasi ya tatu kutoka Tambaza Sekondari. 2005 tulikuwa tuna Ruben Mhanuka alishika nafasi ya pili kutoka Kigonsera. 2006 Henry Mapesi nafasi ya kwanza kikanda ametoka Benjamin William Mkapa. 2007 tulikuwa tuna John Paul Palmers anatoka Maua Seminari alishika nafasi ya tatu. 2008 tulikuwa tuna Alex Alfred Kamde anatoka Maua Seminari alishika nafasi ya kwanza. 2009 tulikuwa tuna Machame, shule ya sekondari Machame, alikuwa mwanafunzi anaitwa Mary Mweri Hingira alishika nafasi ya pili. 2010 kuna Kifungilo hapa ilitupatia mwanafunzi anaitwa Crescencia Steven, yeye alikuwa nafasi ya tatu. 2014 tulikuwa tuna mwanafunzi anaitwa Neema Steven Mtwanga, yeye ameshika nafasi ya kwanza, anatoka shule inaitwa Naboti. 2017 kuna Fadhila Sanga, yeye anatoka shule inaitwa Nasuli, alishika nafasi ya sita. 2018 Neema Steven Mtwanga anatoka Lugalo alishika nafasi ya tisa. 2019 tulikuwa tuna Ruvina Daudi Warimba anatoka Morogoro Sekondari, huyu alishika nafasi ya tatu. 2021 tulimpata Fatuma Shaksi Jabiri anatoka Mtimbwani Secondary School Zanzibar, alikuwa na nafasi ya 11. Tulikuwa tuna Husna Kasid Ali anatoka Benbela alishika nafasi ya 11. Tuna Holo Alice Kadala mwaka 2023, yeye toka Msalato alishika nafasi ya tatu kikanda. 2024 hatukuwemo kwenye 10 bora kama hizi za miaka 20 na 21. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda kuwapongeza walimu na wazazi wa wanafunzi kwa mafanikio yao tuliofikia tangu mwaka 2003 hadi 24. Aidha, leo tunakutana kwa ajili ya kuwapongeza washindi wa kitaifa kwa mwaka 2022. Niwapongeze wazazi na walimu kwa usimamizi wa wanafunzi hao waliofanya tukutane siku ya leo. Natoa wito kwa walimu na wazazi kuzidi kuwahimiza wanafunzi kushiriki mashindano haya na mengine yanayojitokeza, kwani uzoefu unaonyesha washindi wa mashindano haya hufanya vizuri pia kwenye mitihani ya kuhitimu elimu ya sekondari.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.